Chekesha kweli eti Vivian, unalionaje ile?
Mimi mwenyewe namshangaa kila siku yuko naye, kila siku sielewi.
Nahisi yaani hata simuelewi. Nahisi kwani naona mama watoto kwa alimkimbia eh?
Labda
Ila nahisi hata mama mwenyewe aliyemkimbia ana roho ngumu. Ana roho ngumu, ana roho ya kiunyama.
mwenzangu.
Au ule uchungu hata ustara alisahau. Yaani hairidhishi kabisa. Kwani mama mtoto yuko wapi jamani? Huyo mama atakuwa mama kivuli au mama jini mwenzetu? Mama gani ambaye tujaacha kumuona eti Vivian, unasemaje?
Yaani mimi mwenyewe sielewi, yani kila siku ni huyo baba na mtoto.
Kila yeye ndio akufua.
Anapoenda, anaporudi. Yeye na mtoto. Sielewi.
Yaani yeye ndio akufua mama. Mtoto yaani mtoto akifanya chochote ni yeye. Amkoroge uji. Na uko kazana nenda saa ngapi?
Sijui nao watoto wanakula saa ngapi
Yaani baba una mtihani kaka yangu, sio siri. Una mtihani. Yaani hata sielewi unaishije. Hivi na yeye unaitafuta saa ngapi kwa hali hii? Ila bado
ili watoto waweze kula.
unajua bado nafikiria huyo mama eh? Au huyo mama.
Sijui huyo mama anawaza nini.
Nahisi mtoto anaona huyo mama atakuwa alimuokota. Sio hivyo hivyo. Hakuna hata ule uchungu nahisi.
Habari za saa hizi jamani?
Salama za huko.
Nzuri za kwenu.
Nzuri za kazini.
Salama.
Dada kashaingia hapo.
Na mimi nimemuona.
Tutaanza kuona shua hapo kelele za hapa tujakusikia.
Mlokole tayari kashaingia.
Wewe acha.
Mwanangu mwenyewe
Kama ulikuwa umefunga katarabu kako hapo.
tayari.
Ulipa hiyo ukazima. Ngoja nikafungulie.
Yaani ngoja na mimi niende.
Yaani anapoanza kufungulia maombi kule na mimi naungurumisha bongo flava la hatari.
Na mimi naenda zangu hivi.
Ah, nenda shoga yangu.
Haya.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa falme Jehova, enda kuhusika ndani ya nyumba hii. Baba, nakukaribisha sasa, uwe katika ndani ya nyumba hii, uwe katika ndani ya familia yangu, uwe katika Jehova ndani ya ujana wangu, katika jina la Yesu ninaukaribisha sasa. Ninaangusha nguvu za giza, ninaangusha nguvu za giza.
Sijui. Naona kumekucha jirani.
Umeamkaje jirani?
Ah, nimeamka salama za asubuhi.
Salama za kwako.
Salama. Mbona hali yako kama vile ikabadilika?
Sielewi mimi mwenzako.
Kashaanza mambo yake huyo.
Yani kaanza.
Yaani ni kero, hatupati kulala usingizi.
Yaani hatupati kulala, yani sijui nini tufanyeje.
Yaani nyumba hii mimi nakwambia nitahama muda si mrefu.
Yaani nitamwambia mpangaji wangu anipe pesa iliyobaki.
Yaani unajua bora ingekuwa nini? Ingekuwa nini bora? Bora ingekuwa ni katarabu kama hivyo. Bongo flava kama hivyo. Lakini mama, asante si Mungu kitu gani? Hapana, mimi nimeshachoka.
Mwenyewe nishachoka yani.
Brother K nakwambia hivi hata mwanao amepata usingizi usiku kweli?
Ndio maana saa 12 kashaamka. Makelele kila siku.
Mimi nimeshachoka. Hii nyumba mimi
Umelala kweli nawe?
Utalalaje wakati ndio unajiandaa kuota ndoto za utajiri tayari kelele
yaani hii
Yaani nimechoka.
zishaanza.
choka. Yaani nyumba hii nakwambia hii nyumba mimi mwaka huu yaani nahama mwezi huu.
Mwaka huu mimi siku mbili zijazo naondoka hapa.
Yaani ikiwezekana hata hiyo kodi yenyewe
Jamani.
Kwa sababu mpaka mwanangu halali.
nasamea. Yaani nasamea hata hiyo kodi yenyewe. Kwa makelele ya huyu mlokole. Ah, hapana, nimechoka.
Itakiwa aombe kiustaarabu.
Hapana.
Mungu atasikia.
Yaani mwenyewe nimechoka hapa nilipo.
Lakini makelele mpaka kwa majirani.
Kwani naomba niambie, ina maana kuomba kwa kufanya ndio yani ndio Mungu atasikia?
Sijajua, labda ndo atasikia, labda tumuulize.
Kwani akisema ngoja atatoka tutamuuliza vizuri.
Msubirie atoke.
Ngoja na mimi nikae hapa.
Mkaa msubiri na akipita
Mbona mtoto wangu halali?
atatueleza vizuri hizo kelele zake.
Kaa hapa mwanangu.
Mtoto apati hata afya.
Za asubuhi. Habari za asubuhi kaka. Asubuhi. Habari zenu?
Mimi nimeshachoka na mambo yake.
Aka. Mimi mwenyewe sijamjibu. Eti anasema za asubuhi na wakati sisi hatujalala. Makelele makelele usiku mzima. Anatukatishia usingizi. Yaani sielewi hata. Yaani kabisa sielewi.
Mimi mwenyewe sikutaka hata kumjibu kwa sababu si mnaona hata mwanangu anavyonisumbua. Hakulala kabisa, yani makelele. Eh? Ona sasa hivi nateseka asubuhi hii. Angekuwa amelala.
Sasa sikia, leo lazima tumuoshee shosho. Kwa sababu haiwezekani hii nyumba kaigeuza kama nyumba yake. Si tumeshachoka kwa kweli. Akirudi sasa leo ndo atatujua sisi ni kina nani. Hebu ya kwanza nikaongeza, unaona hata dawa imeshakaukia kwenye mswaki. Nimeshachoka na mambo hayo mie. Aka.
Habari za uzima? Ni nzuri. Afu jua nimesahau kuambia pale njiani kwamba mimi kwa kweli nina msongo wa mawazo balaa. Nakwambia hapa, yani nikianza kuomba sijui yani wapangaji wenzangu wananichukuliaje. Wanagomba, wananigombeza sana. Yani asubuhi nilivyotoka tena wanagomba sana, tunaomba na wapigia makelele na waharibia usingizi wao. Hivi naomba tu hapo nishauri, nifanyeje? Nihame au nifanyeje? Niendelee kuomba hivyo hivyo au mimi nikae kimya tu niwasikize wao? Asante. Okay. Haya. Asante. Haya. Haya. Asante sana, nimeshapata ushauri. Kwa hiyo nitawasha moto na kisha kwamba mimi na wao nani atakayeshinda. Kwa jina la Yesu nitaweza na nitafanikiwa. Kwa damu ya Yesu Kristo sasa ninaangusha roho za kusengenya, roho za kuwasema watu, za kuwateta watu katika jina la Yesu ninafukuzia mbali, ninazikataa kuanzia sasa. Baba, ukavi barazani kuwasema watu, ninaangusha roho za ufitina, ninaharibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na ukaribisha sasa ukaja ndani ya hema hii, ukaja ndani ya familia hii, wapangaji wenzangu wanapokuwa wananisonga kidole, wananisonta sonta, kunisema sema kwamba nawakera.
Kumekucha, kumekucha. Kumekucha. Na mbona umekaa kaka usikii kwa blaza, mbona umekaa hapo usikii?
Hebu kawafungue, hebu kawafungue, hebu kawafungue, kawatie
Usikii linaloendelea?
Kwa hiyo wewe umenyamazia tu.
nguvu na Roho Mtakatifu kawatangulie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umenyamazia usikilize makelele. Eh?
Na ukaribisha sasa, na ukaribisha sasa.
Twende tukalingurumishe huko.
Ee Roho Mtakatifu, ee Roho Mtakatifu, kanisaidie mtoto wako kuwaokoa watu Jehova,
Ngoja twende. Washakuchosha sasa.
Nimeshachoka.
kuwatoa kwenye nguvu za giza, kuwatoa Baba kwenye ulimwengu wa giza, kwa jina la Yesu.
Toka toka huko ndani, toka, tumechoka tunakusubiri.
Ukaweke huru, ukaweke huru kwa damu ya
Poa, tunataka toka huko. Tunakuja unakuja nini?
Tumechoka. Habari za habari za
Leteni hapa.
Kuna nini jamani?
Toka huko.
Leteni hapa bana.
Tumechoka.
Kuna nini jamani?
Tumechoka bwana.
Makelele yako kila siku makelele, kila siku makelele.
Mshanichosha, mshanichosha bwana. Hebu niacheni.
Tumechoka, twende.
Kila siku makelele.
Tumechoka, tumechoka, tumechoka kila siku.
Tumechoka. Lakini
Tumechoka. Tumechoka.
Jamani, kuna nini? Mbona kelele jamani?
Bora umekuja.
Bora mama mtumishi umekuja.
Afadhali umekuja.
Afadhali umekuja tupate. Sogea, sogea.
Pia unatuhubiria ndo mahubiri mwenyewe ndo mnafundisha na hivi.
Tumechoka.
Tumechoka.
Kutupigia makelele wenzangu wamelala.
Hatulali, hatulali.
Sasa sikia mimi nikueleze.
Makelele.
Sikia nikueleze. Huyu mama naye anajiita mlokole huyu. Mlokole gani makelele kila kitu? Ina maana huko kanisani mnafundishana mpayuke, mtake kutoboa mabati kwa makelele yenu. Tumechoka huyu dada kwa kweli. Mshauri mlokole mwenzio.
Sasa kama ulokole wa hali hiyo mnatuhubiria kila siku ndo tuende kupiga makelele kwa staili hii, Mungu ndo atashuka.
Tunakosa usingizi kwa sababu yake.
Yaani kwamba alikuwa anaomba ndio ikawa kelele au ni nini? Bado sijaelewa.
Sikiliza mama mtumishi nikwambie, uombaji wake ni wa kupayuka mno.
Maombi wa kelele.
Makelele kana kwamba Mungu
Mpaka usingizi unatukimbia. Watu tunaacha ndoto zetu.
sema ongea. Mbona mimi kimya? Ongea, tunakusingizia. Wewe dada, hebu sema kweli tunakusingizia.
Uongo.
Tuambie ni uongo.
Ah, mimi nishachoka.
Ni uongo.
Haya jamani, hebu tukaeni kwanza. Tunaweza kuelewana.
Hapo sawa, hapo sawa, sema.
Tunaweza kuelewana, tunaweza kuitatua hii. Sawa?
Hapo sawa.
Sawa.
Kwa vile wewe unatuhubiria kila siku unaweza kusikiliza.
Haina shida. Na jamani, naomba tukaeni. Naomba tukaeni, tunaweza kuitatua hii.
Sawa.
Labda litaisha.
Tumechoka.
Tumechoka.
Angalau leo tulale. Watoto hawalali. Huyu baba katelekezwa mtoto. Nakwambia halali. Halali hata kidogo.
Mbona mtoto akanyong'onyea na makelele?
Mtoto kimenywea, hakana muda hata kulala. Tumechoka. Hapana. Mama mtumishi, karibu.
Haya sawa. Tutaelewana jamani.
Bora ulivyokuja kwa kweli sio. Sasa unakuja kubana hapo kwa nini unakaa kule? Sogea njoo kae hapa nani vizuri.
Sogea hapa.
Asogea hapa
Sasa
Kuna
tukuone vizuri.
nasogea kwako
Haya, kaa hapa tukusikilize kweli.
sogea hapo. Kaa hapo tusikilize.
Makelele tunakusikiliza wewe.
Haya jamani, tusikilizane. Tusikilizane na naamini tutaelewana. Naamini Mungu atatusaidia, tunaweza kuelewana na tukalitatua na tukawa na amani kabisa bila ugomvi wala bila shida.
Tuelewane kweli.
Sawa.
Jamani, ngoja tu tuambiane tu leo ukweli.
Kabisa.
Unajua walokole tunaoitwa walokole au tunaosema tumeokoka, tunakuwa tunatamani sana au tunahubiria watu wengine waingie kwenye huo wokovu. Lakini inawezekana sisi wenyewe ndio tunaoweza tukawa tunafunga mlango wa watu wengine kufanyaje kuingia.
Ndio.
Lakini naomba leo tusikizane kwa makini na tunaweza kujifunza kitu.
Kabisa mama mtumishi.
Kwa makelele haya kweli.
Kwa sababu sisi ambao tumetangulia kumjua Kristo au ambao tumetangulia kuupokea wokovu ndio ambao tunatakiwa kuwa vielelezo kwa wengine kwa matendo, hata kwa namna kila kitu tunachokifanya, iwe ni kwa kuomba, tusiwe kero kwa watu, lakini tuwe vielelezo vizuri ambavyo hata tukitoka tukaenda kuwahubiria watu wengine inakuwa ni rahisi wanapotazama matendo yetu na wanapotazama mienendo yetu jinsi tulivyo, ni rahisi hata wao kumkubali huyo Yesu au kukubali wokovu wetu.
Si kwa makelele.
Na kitu ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba maombi sio mabaya. Kama ni kwenye kuomba, unatakiwa kuomba sana, na tena kama unaweza ongeza juhudi. Lakini sasa tunatakiwa tujue namna ya kutofautisha nyumbani na kanisani.
Kweli kabisa.
Na ni yani, unajua ni namna tu ya kupata tu uelewa au ufahamu wa kutosha kuhusiana na huyu Mungu ambaye tunatamani tumtumikie au tunatamani watu wengine wamjue. Kwa sababu mtu unaweza ukawa unaomba kwa sauti ndogo na Mungu akasikia.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Mungu hana tatizo la masikio kiasi kwamba uongee kwa sauti kubwa ndo aweze kusikia. Mungu hana
Mwambie.
Sawa.
tatizo la masikio kabisa.
Mwambie hiyo.
Wala Mungu sio kiziwi kusema kwamba tunampiga labda ngome za masikio labda ziweze kuzibuka.
Ndio shachoka.
Hapana. Unaweza kuomba kwa sauti ndogo au kaomba kimoyomoyo na Mungu akafanyaje? Akasikia. Ni haki yako ukiwa kanisani kuomba unavyotaka.
Ah, leo nitalala kwa raha leo.
Lakini ukiwa nyumbani, ukiwa tu nyumbani, unaweza kuomba kwa utaratibu. Kwa sababu gani? Ngoja niwape mfano mmoja. Mfano ikatokea wewe unataka kuomba, ukaomba kama unavyokuwa unaomba kila siku kwa sauti kubwa, mwenzio kafungulia taarabu, mwingine kafungulia singeli.
Namna hiyo.
Hivi mnaweza kuelewana?
Mwambie dada, jibu.
Au mnakuwa mnakomoana,
Tunaweza kuelewana?
Mimi mwenyewe nalisabufa huko ndani nikilifungulia.
mnashindana, au mnakuwa mnafanya kitu cha namna gani? Na kitu cha kwanza mnachotakiwa kujua, nyote ni wapangaji na kila mtu ana haki, kwa sababu anafanyaje?
shangaa dadangu, nakwambia.
Analipa kodi. Lakini ikija kwenye eneo la kusikilizana, kuelewana, na tena sisi ambao tunamjua Mungu ndio tunatakiwa tuwe wa kwanza hasa kuwa vielelezo vizuri. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nashangaa wakati mwingi nilikuwa nakuja hawa nawahubiria neno la uzima, nawahubiria neno la Mungu, wananiahidi tutaokoka, ipo siku, ipo siku, lakini nilikuwa sijui kama hivyo, na hata hivi nilikuwa ni kero kwao, kwa sababu hilo linaweza kuwa ni chanzo cha kuwafungia wao mlango na wasimpate huyu Mungu, ambacho ni kitu kibaya kabisa.
Kabisa.
Biblia inatuagiza sisi tuwe vielelezo kwenye jamii, tunatakiwa tutafutwa au tuonekane kwa sababu ya matendo yetu yalivyo mazuri, ndivyo ambavyo hata wengine wanaweza wakavutiwa na huyu Mungu tunayemtumikia.
Kweli.
Umenena vema.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiwa kanisani ni haki yako wewe, omba, toa kiu yako yote. Lakini ukirudi nyumbani omba tu kwa sauti ndogo, Mungu anasikia na Mungu atajibu tu maombi.
Sawa.
Kwa sababu ukiomba kwa sauti ndogo, Mungu anaweza kujibu maombi yako vizuri.
Unasikia?
Hebu nimzibue labda asikie vizuri, naona haelewi.
Kwa hiyo, kwa sababu nyie ni kama ndugu, mnaishi kama ndugu. Nyie si majirani, nyie si wapangaji wote ambao mnatakiwa kushirikiana na kwa pamoja mkawa na umoja na mkaelewana na maisha yakaenda vizuri Kwa hiyo ni namna tu ya kutofautisha mazingira na kila kitu kinakaa sawa.
Kabisa.
Mama mtumishi, tunakushukuru kwa ushauri wako. Naona usingekuwa ni wewe, sidhani kama hata kuokoka tungeokoka. Huyu dada ametufanya hata kuokoka tusiokoke, kwa sababu tunawaza kama tunapayuka hivi kila siku tutakuwa tunauza mipanado humu ndani, lakini kwa sababu ya ushauri wako si tuko tayari kuokoka.
Neti, dada yangu, vipi utakuwa umeelewa au labda unaona kama bado tunakuzibia au ni nini? Labda Mungu ana tatizo la masikio kabisa.
Ni kweli, lakini kwa moja wapo mimi nipata niseme jambo moja. Wao kwa watakereka moyoni mwao, lakini hawajui mimi ni kipi ninachokimaanisha ndani ya nyumba hii. Maana nyumba za kupanga zina mauzauza mengi. Na sio mara ya kwanza
Ila tuseme
Sijawahi kukabwa.
mimi kuja hapa. Sawa, hujawahi, lakini mimi niliokoka, wewe kwa macho yako ya kimwili uone, lakini mimi niliokoka ninaonyesha katika ndoto ni kipi kinachoendelea hapa.
Umekabwa.
Lakini yeye japokuwa mnavyoona kwamba ni kero inawakera, basi mimi naomba mnisamehe, sitarudia, lakini naombeni tu jamani, na nyie naombeni mkabidhi Mungu maisha yenu, mtayaona.
sisi tuko tayari.
Tayari.
Anachokisema kweli huyu mpenda, japokuwa anatupigia makelele jamani, sema kweli eti shoga yangu.
Eti.
Siku hizi alivyohamia tu huyu dada mlokole mwenzangu, tunalala kwa amani. Hatusikii kukabwa kabwa, mara si nini upepo, mara umekabwa umelazwa chini. Toka alivyohamia huyu dada, sema kweli dada yangu.
Ndio maana siku ile mimi nileta dagaa nilikuta zimebebwa zote.
Japokuwa sasa hivi amehamia kwenye nyumba, tulikuwa tunalala vizuri, japokuwa alikuwa anarupuka rupuka anapiga makelele. Hii jamani, tunashukuru tuko tayari kuungana na wewe jamani.
Jamani, asanteni.
Wa.
Haya.
Umeona limeisha msalaba.
Jamani. Wa.